Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ma ijtama'a qaumun fi baytin min buyutillah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hadithi hii, Mwenyezi Mungu atupitishie ujira wetu, atujalie kuwa ni wenye kupata huo utulivu alioahidi kwa kuwepo kwetu hapa, na atushushie malaika watuzunguke na huku wakitufunika na rehema zake, na tutaje mbele ya wale walioko mbele yake. Allahumma amin. Endelea na tafsiri ya Surati Al-Mu'minun baada ya kuangalia ayat ambazo zilikuwa zinazungumzia bado kama kumkumbusha mwanadamu fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo kwamba anamfanyia na kumfanyia wepesi katika maisha yake. Katika eneo la mwisho tulizungumza ni kule kuwezeshwa kupata vyakula katika ardhi. Tumesema kwamba hivi vitu havikuja hivi hivi tu. Aya ya jumla imekuja kwamba Mwenyezi Mungu amevisakhirisha, amevidhalilisha tupate manufaa ya vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Kwa ardhini kupata chakula. Aya mbili tulizosoma mwisho, fa ansha'na lakum bihi jannatin min nakhilin wa anabin lakum fiha fawakihu kathiratun wa minha ta'kulun. Pia tukaona wa shajaratan takhruju min turi saina tambutu biduhni wa sibghin lilakilin. Hapa kazungumzia upande wa chakula na miti, lakini aya ya inayofuata 21 pamoja na 22 imezungumzia upande wa wanyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna lakum fil an'ami la'ibra nusqikum mimma fi butuniha wa lakum fiha manafi'u kathira wa minha ta'kulun wa 'alayha wa 'ala al-fulki tuhmalun. Allah subhanahu wa ta'ala anatutajia kuhusu nani? Wanyama. Anasema wa inna lakum fil an'ami la'ibra, hakika pia kwenu nyinyi kwenye kundi hili la wanyama hao ambao kwamba ni mbuzi, kondoo, ngamia, ng'ombe, kuna mazingatio. Kuna mazingatio kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa kwa ajili yetu hao, na katika kuandaa kwake ni hata kule kuwa na baraka ya kuwepo kwake karibu na mwanadamu, ikawa ni mtiifu. Yule ng'ombe yule, siku akiwa kidogo akili zake haziko sawa, mkamati. Hata huyo ngamia akiwa hayuko sawa, huwezi kumdhibiti, lakini Mwenyezi Mungu kawadhalilisha kwa ajili yetu. Sasa anasema katika manufaa mnayoyapata, nusqikum mimma fi butuniha, tunakunywesheni vile vilivyomo katika matumbo yake. Kwa maana tunakunywa nini? Maziwa. Watu wanakunywa maziwa ya ng'ombe, ya mbuzi, ya ngamia. Walakum fiha manafi'u kathira, na muna manufaa mengi mnayoyapata kupitia ng'ombe hawa, mbuzi hawa, ngamia hawa. Wa minha taakulun, na katika hao pia mnakula kama ni kitoweo, na Mwenyezi Mungu anakibariki siku zote. Kifuga basi Mwenyezi Mungu naye anakubariki, wanakuwa wengi. Wa alaiha, na juu yake, ai al-an'am, hao wanyama juu yake. Wa ala alfulki, na hata baharini, kwenye vipando vya baharini, marikebu, basi tuhmaluna, ninyi mnabebwa. Kwa hiyo kuanzia kwanza kama manufaa ya kula, kuanzia kunywa, kula, lakini manufaa ya hata kubebwa. Hapa kukusudiwa mbebaji mkuu ni nani? Ngamia. Ngamia ndio maarufu katika wanyama hawa kwamba ndio anayetumiwa zaidi katika safari, anayehimili mashaka, anayehimili shida kati ya safari. Lakini akatajwa tena kuhusu nini?
Marekebu inayotumiwa kwa watu kusafiri juu ya maji, kwenye bahari, maziwa. Hii tulishaizungumza. Baada ya kutaja hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kama kakamilisha kumkumbusha huyu mwanadamu vile ambavyo kwamba alitakiwa kila wakati akae na ajikumbushe, vimzidishie yeye nini? Imani. Bahati mbaya hivi vitu tunaona kama vile by nature lazima viwepo. Ni kama tulivyotangulia kutoa aya kuhusu maji Mwenyezi Mungu alivyoyashusha mpaka akachallenge, je, Mwenyezi Mungu kama mwonaje kama angeyazuia au angeyafanya kwamba yadidimie katika ardhi, nani angeyaleta maji yenye kumiminika? Hakuna. Baada ya hapo sasa, malengo ni kujenga imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaondoka kwenye sura hii ya kuwakumbusha watu neema zake, anatupa habari ya mitume iliyopita na hali ambayo kwamba tunaweza kusema dawa imepitia. Hali ya dawa inavyoanza, kawaida yake inapata changamoto gani na mwisho nini matokeo yake. Hivi vimetajwa hivi visa vidogodogo, vingine vimetajwa mitume yake, vingine wala haikutajwa mitume yake. Ameanza na Nabii Nuh alayhi salam, alafu akamalizia Nabii Musa na Nabii Isa. Hapa katikati wametajwa kwa uchache, lakini ni wengi mno mitume na manabii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi, hakika sisi tumemtuma Nuh kwa watu wake. Faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun, akasema kuambia watu wake, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu, hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye, hakuna Mungu mwingine mbadala wake. Afala tattaqun, je, hamuogopi? Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema wakuu ambao kwamba wamekufuru katika watu wake, ma hadha illa basharun mithlukum, hakuwa huyu isipokuwa ni binadamu kama nyinyi. Yuridu an yatafadhala alaikum, anataka kujipa ubora juu yenu, awe mkubwa wenu. Walau shaa Allahu la anzala malaika, kama lau Mwenyezi Mungu angetaka awe kuna mtume anayekuja basi angeshusha nini? Malaika. Ma samina bihadha fi abaina alawwalin, hatukusikia sisi haya katika habari za baba zetu huko mwanzo. Hapa tunasoma mambo mengi tukisimama na aya hii moja. Kwanza, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Nuh kwa watu wake na akawaambia mwabuduni Mwenyezi Mungu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwake abudiwaye kwa haki isipokuwa yeye tu basi. Je, hamuogopi? Hapa kwamba wahdatur risala, risala ni moja. Utaiona hii, utaiona kwa wengine watakaokuja kuwataja mpaka kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Risala hii moja, na ndio maana tuwaambizana, unasema bana, hizi dini tuna dini tofauti. Sisi Waislamu hatuna dini tofauti, dini ni mu'tarafu inayojulikana, tunaitambua ni hii moja. Hata hizo ambazo kwamba tunasema katika ahlul kitab, hao pia ni Waislamu, dini ni hii hii. Aliyeleta sheria ni huyo huyo, aliyeleta hawa mitume hao ni huyo huyo. Na sisi katika Uislamu hii mitume yote kuanzia wenye vitabu vikubwa hawa ambao kama Daud, Musa pamoja na Isa, mmoja tukimkataa sisi tumetoka kwa Uislamu. Na katika hivi vitabu tukikikataa kimoja tu basi pia tumetoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo dini ni moja tu, inna dina inda Allahi alislam. Kwanza ni hili kwamba msingi mkuu wa dawa uko katika kulingania Uislamu peke yake, na ni tangu kuwepo kwa mwanadamu mpaka kumwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kija kwenye aya ya 24, qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, qala almalau.
Wasemaji hapa ni nani? Wakubwa. Mara nyingi wafuataji wa mwanzo wa mitume ni watu wanyonge. Mara nyingi wanaokubali haraka dini ni wanyonge, na hata kwenye kuifuata dini leo kwenye huu ulimwengu wanyonge ndio wengi kuliko wenye uwezo mkubwa au wenye madaraka makubwa. Tena ukija hao kwenye hayo madaraka, wao dini ndio kitu hakiko kwenye ratiba yao, na hao ambao kwamba wenye uwezo mkubwa mara nyingi dini nzito kwa kushughulika na dunia yao na ukusanyaji wao. Kwa hiyo hapa huu upinzani umeanza kwa watu wakubwa. Ilitokea iwe ni kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na hima katika Makuraishi wale wakubwa wao, kwamba akiwalingania anatamani wakikubali wafuasi wao itakuwa rahisi kuwafuata, mpaka ikatokea tukio lile la Abasa watawalla. Alipokuwa amekuwa na hima na wale wakubwa, akaja yule kipofu ambaye kwamba alimuona kama hakuja right time, kama alimwambia subiri nishughulike na hawa, nikifanikiwa hawa wakubwa, hawa wengine tena watafuata na dini itakuwa na nguvu. Wao yakuja wanauliza maswali ambayo mimi na wewe tukutana, lakini mwisho yote wale ndio wanaonusuru dini, hawa wanyonge. Na hii hali ukiiangalia mara nyingi hata katika matokeo ya kidini, mijumuiko ya kidini, wanaojaa ni watu wanyonge. Shukuru kuwa kwenye hali ya kawaida na unyonge, na ukiwa una hali nzuri ya kimaisha na bado unashughulika na dini yako, wewe shukuru mara alfu, kwa sababu umepewa mtihani alafu umeufaulu. Wewe angalia safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku za Ijumaa, wanaochelewa ni wale waliofungukiwa zaidi na maisha na watu wenye majukumu makubwa. Safu za mbele za wahiwa na watu kwamba watu waliokazi wastani au watu duni. Kwa hiyo sisemi hakuna, wapo, lakini wengi wao hawafeli kufanikiwa kufanya hivi. Kwa hiyo hata ule upinzani kwenye zama za mitume iliyopita, ilikuwa upinzani unaanza na nani? Na watu wakubwa. Na kwa nini uanze na watu wakubwa? Sababu kwanza wana ule ujasiri na kile kibri, kwa sababu mara nyingi mitume iliyoletwa isipokuwa Nabii Allah Suleiman peke yake, mitume wetu ilikuja ni hali ya kawaida, wengine maskini kabisa. Nabii Allah Suleiman ilikuwa mfalme ambao kwamba hajawahi kupewa binadamu yoyote, lakini mitume mingine ni watu wa kawaida, wengine wanyonge, wengine maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafa maskini. Sasa hao walikuwa na dharau na wao ni wakubwa, na ndio maana walikuwa wakisema kejeli hizi, waqala almalau alladhina kafaru min qaumi ma hadha illa basharun mithlukum, huyu ana tofauti gani mpaka awe mtume? Dharau. Sasa mfano huyu ajiita mtume na wewe mambo kwamba mtu wa kawaida, na yeye mna tofauti gani? Yuridu an yatafadhala alaikum, huyu anataka kuwatawaleni, anataka kuwa bora, awe mbora wenu, awe anafanyaje, awe anawatawala. Walau shaa Allahu la anzala malaika, kama Mwenyezi Mungu angetaka kuwa kuna mtume basi angeshusha nani? Malaika. Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatukusikia sisi haya katika habari za baba zetu waliotangulia. Hapa nukta nyingine, ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, at-taqlid al-a'ma, adamu at-tafkir, adamu ishtighal, yani ni kwanza ni kule kuganda huko ni kuganda kwamba madamu wewe hukupata kutoka kwa baba yako hiko kitu hukikubali, je, kime na maslahi na wewe? Na mara nyingi kinachokataliwa ni kile cha haki, lakini kile cha batili, mangapi baba zetu tukoona wayafanya, sisi ndio tunayafanya. Tena baba zetu wametufundisha akhlaq, tumewaona wana heshima zao, ni watu wenye murua, wana haiba. Ukimwona mtu mzee mbona unaona yes, wewe mbona ukuiga yale? Kama kumbe hoja ni vile ulivyopokea kutoka kwa baba yako, mbona wewe na baba yako tofauti kabisa?
Baba ana ndevu zake, ana heshima zake, huyu kaja na najipa kilo, kaja na nguo mlegezo, kaja hujui huyu baba yake kweli au huyu taniboi tu huyu. Kamba kumbe ilikuwa kama ni hoja, mbona hoja iko kwenye kufuata haki tu, batili mbona mpya mpya msemi hizi batili hizi baba zetu hawakufanya tu. Hii ndio nini? Ndio sunnatul haya ya watu waovu. Faqala almalau alladhina kafaru min qaumihi ma hadha illa basharun mithlukum yuridu an yatafaddala alaykum. Ushawishi. Mara nyingi watu wenye uwezo wanaonekana ni watu wenye akili, wenye maarifa, na mara nyingi kwa kuwa wanafadhiliwa na wale watu wakubwa, hawa watu wadogo wanawasikiza sana, kwa sababu wakipambana nao itakuwaje? Siku nimekwama itakuwaje? Sasa ushawishi wao ni mkubwa, wanasikika. Sasa angalia, hawa wakubwa wanawashawishi wadogo, huyu anataka kuwafanya ndio bora wenu, awapande kichwani kwa lugha ya leo, au ataka apande kichwani, anataka watawale. Walau shaa Allahu la anzala malaika. Kwa mtu ambaye kwamba hana akili vizuri, akiambiwa hoja hiyo kama Mungu kweli anataka kuleta mtume, si angeleta malaika? Ma sami'na bihadha fi abaina alawwalin, hatukusikia habari hizi au kama hizi kutoka kwa baba zetu wa mwanzo. In huwa illa rajulun bihi jinnatun fatarabbasu bihi hatta hin. Tena bado na kejeli, angalia wanaoyazungumza, wanamwambia mtume wa Mungu hapo kwamba hakuwa huyu illa rajulun bihi jinna, ni mtu tu ambaye kwamba ana wazimu. Fatarabbasu bihi hatta hin, peni muda tu mtamuona ule wazimu wake utabainika au afe, subirini tu. Baada ya juhudi yote hiyo aliyoifanya Nabii Nuh alayhi salam kwa muda mrefu, hapo ndo akarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi nsurni bima kadhabun, akasema yeye Mola wangu mlezi. Nani huyo? Nabii Allahi Nuh alayhi salam anasema yeye Mola wangu mlezi ninusuru mimi kwa kuwa watu wamenikadhibisha mimi, wamenikataa. Hapa mwisho wa dawa inafika mahali mambo mawili, wachane naye tu huku ukiwa na matumaini labda iko fursa nyingine, au mtu ambaye kwamba unahisi huyu ni mwisho kabisa, hakuna hamna hila, mrudishie Mwenyezi Mungu afanye analoliona linafaa, wewe uendelee na mengine, usipoteze muda wako, sababu mwisho yote hii ni mtume wa Mungu, awe mrehemu, atakiwa awe mrehemevu sana, hatakiwi kukata tamaa. Lakini kwa nini hapa akamwambia Mungu hawa tayari wamenikadhibisha? Sisi tumeelewana? Sio watu wote unaotaka kuwaongoza watataka kuongoka. Kwa hiyo ukifika mahali wewe ushatekeleza wajibu wako ipasavyo, basi endelea mbele, kwa sababu wewe utadili na mtu ambaye kwamba hatobadilika. Kuna watu 100 wanakusubiri huko mbele yako, ukienda ukiwaambia neno moja tu wamefuata. Ipi bora baina ya kubaki na mmoja na ukaacha fursa ya watu 100 kuongoka? Kwa hiyo katika vitu vya msingi katika dawa, fanya juhudi yako yote, umeweza alhamdulillah, umefanikiwa, uwe na time frame, time limit. Ikifika baada ya hapo, basi mimi naangalia mengine, mrudishie Mwenyezi Mungu hukumu yake basi. Faauhaina ilaihi, Mwenyezi Mungu akaitikia lile neno lake alilosema, qala rabbi nsurni bima kadhabun, ninusuru kwa kuwa hawa wamenikadhibisha. Akalipewa nini? Solution. Faauhaina ilaihi an isna'il fulka bi'ayunina wa wahina fa idha jaa amruna wa farat an-nur fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlak illa man sabaqa alayhi al-qawlu minhum wala tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun. Hukumu ishatolewa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, fauhaina ilayhi, tukamfunulia yeye, tukampelekea wahi kwamba anisna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, kwamba tengeneza nini? Jahazi.
Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani pamoja kwamba hawa yeye anajua mustakbali wake na ana uwezo wa kuwabadilisha atakavyo, lakini ametaka kuonyesha kwa hikma yake kwamba yani ukimkadhibisha anaweza kukuondoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiweza kumwambia Nuh, hao sasa wache watakufa kidogo dogo mpaka watamalizika, wewe hama sehemu nyingine, si ndio? Hama sehemu nyingine. Lakini Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ametaka kuondoa kwa adhabu, na sio kwamba kwa kuondolewa na adhabu hapa imeisha, akhera nao ni kuangamia. Hii kwa hikma kubwa ni kuanza tena upya na kuanza tena dawa mpya, kwa sababu Nabii Nuh tunaweza tukasema kama kaanza tena kizazi kipya cha wanadamu, na ndio maana utaona katika hii akaambiwa achukue kila kilichopo pea pea, maanake jike na dume, kuanzia wanyama mpaka wanadamu, vyote pea pea, ili maisha yaanze tena upya. Ndio maana anaitwa kama Abu al-Insan, yani Abu al-Bashar athani. Nabii Nuh wako waliosema kama ni baba wa binadamu wa pili baada ya nani? Adam alayhi salam. Sasa eneo la kwanza, wasna'il fulk, tengeneza jahazi. Hiyo ni maelekezo, lakini biayunina wa wahyina, kwa maelekezo kutoka kwao na kwa riaya, uangalizi kutoka kwetu. Maelekezo manake alipewa elimu, manake jahazi lenyewe riwaya ziko nyingi, lakini kuna waliosema kwenda hivi ni dhiraa 300. Dhiraa 300 ni wastani wa takriban mita 150, si dogo, si dogo. Na kwenda hivi ndio ule upana, takriban upana ni dhiraa 50. Dhiraa 50 unahesabu mita 25, si ndogo. Huu msikiti pia mdogo, hapa mita 14 au 15, ongeza mita 10 nyingine, si jahazi dogo hilo. Halafu alitengeneza sio pwani, sio baharini, ni sehemu ya jangwa. Ndio maana kwa unamuona kama mwenda wazimu, kama ilivyokuwa tumeona kwenye sura nyingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka alama za utakapokuwa imefika ule amri yake ya watu kuangamizwa. Na ili jahazi, tumalizie, ili jahazi akaliwekea tabaka tatu, na lilikuwa na urefu wa dhiraa takriban 10, dhiraa 30. Kila dhiraa 10 inakwenda ni tabaka la chini, dhiraa 10 za chini aliweka wanyama wakali, dhiraa 10 za katikati aliweka wanyama wa kawaida, na dhiraa za kule juu top ndo akaweka nani? Wanadamu. Almuhimu, maisha kama yaliyoanza tena upya baada ya kuangamia au kuangamizwa watu wa Nabii Nuhu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekea alama ya kuanza kwa hii adhabu yake, ni pale kumwambia fa idha jaa amruna wa farat an-nur, itakapokuja amri yetu, jambo letu sasa la kuangamiza, na ukaona ishara ya kutoka maji eneo la tanuri, fasluk fiha min kulli zawjayn ithnayn, basi waingize ndani yake katika hili jahazi kila aina ya wanyama na wanadamu ndani yake wawili wawili, jike na dume, wa ahlak, na watu wako pia wachukue. Lakini pamoja na haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka istithna, illa man sabaka alayhi alqawlu minhum, isipokuwa yule ambaye kwamba kauli yetu imemtangulia katika wao kwamba huyo si katika watu wako, si katika wale waamini, si watakaookoka, ama kwamba mmoja wapo nani? Mtoto wake mwenyewe, kama kwenye kisa tulichotangulia kusema kwamba akasema yeye atapanda kwenye nini? Kwenye jabali. Lakini kaambiwa maneno yaliyofuata, wala tukhatibni fi alladhina dhalamu innahum mughraqun, wala usinizungumzishe katika jambo la wale ambao kwamba wamedhulumu, innahum mughraqun, wao ndio wenye kuangamizwa.
Nini unachosoma hapa? Shafaa ni ile kwenda kuombea. Hata mtume hata yeye Nabii Musa baada ya kuona mwanawe atangamia, si alisema huyu ni katika kando usito wako, hii na amalu ghairu salih. Kwa hiyo inapotokea hukumu ya Mwenyezi Mungu, kinachotakiwa kusoma hapa, inapokuja hukumu ya Mwenyezi Mungu hakuna maswala ya wasta, hakuna swala la usaidizi. Hukumu moja tu, hamna kupinda. Ilipofika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alishikwa yule kuwa ameiba, akatakiwa kukatwa mkono, wakamfuata Usama bin Zaid bin Harith ambaye kwamba alikuwa ni kipenzi chake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kamzungumzishe Mtume huyu mwenye huruma. Kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno yale, Usama alikuwa mwekundu, alikuwa mwekundu mpaka akaapa kama lau aliyekuwa ameiba ni Fatima binti Muhammad, basi ningemkata mkono wake. Hakuna huruma katika sheria, hakuna huruma wala kuoneana haya katika sheria. Mtu amefanya kosa, yatakiwa lisimamiwe, kwa sababu wewe unasimamia hiyo sheria. Hiyo utekelezaji wa sheria pamoja kwamba ni madhara, ndio wewe salama yako kusimamia, sio kuharibu. Wala tukhatibni fi alladhina dhalamu, wala usinizungumzishe mimi katika jambo la wale ambao kwamba wamedhulumu. Innahum mughraqun, hakika wao ni wenye kuangamizwa. Fa idha stawaita anta wa man ma'aka ala alfulki, utakapokuwa umekaa vizuri sasa na kutulia, wa man ma'aka, pamoja na watakokuwa na yule na pamoja na wale watakokuwa pamoja na wewe, ala alfulki, juu ya lile jahazi, faqul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin, basi sema sifa njema zote ni za yule za Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuokoa sisi na watu au kaumu madhalimu. Waqul, na useme, rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, na useme waqul rabbi anzilni, useme ewe Mola wangu mlezi, anzilni munzalan mubarakan, nishushe mimi manzila yenye kubarikiwa mahala, wa anta khairul munzilin, wewe ni bora wenye wateremshaji. Hapa aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan, ni ile hali ya lile jahazi kulikuwa tayari lina maji, linaelea juu ya maji, kulikuja kutua katika ardhi pale. Wakati analitengeneza lina kila aina ya vividhibiti, lisilale, lisende hivi, lisende hivi. Wakati linatua litatua vipi? Unamuomba Mwenyezi Mungu kama hivi kwenye safari yako, ya Rabbi nipeleke salama, nifikishe salama. Na hivi hivi ndivyo inavyotakiwa kuomba, yani kwenye safari yako useme qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Kwa hiyo Mtume Nuh aliambiwa amuombe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu mlezi, niteremshe mimi mteremsho uliobarikiwa. Jahazi lile kufika chini tena, watu kuanza maisha yao juu ya mgongo wa ardhi kavu, baada ya kuondoka kwa maji. Wa anta khairul munzilin, na wewe ni mbora wa wateremshaji. Inna fi dhalika la ayatin wa in kunna la mubtalin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna fi dhalika la ayatin, hakika katika hilo pana ishara, yani ay fi amri Nuh wasafina wa ihlaki alkafirin, katika jambo la Nuh na katika kutengenezwa jahazi na kuokolewa watu kwa kupandishwa ndani ya jahazi na kuangamizwa wale nani watu wa Nuh, pana nini? Pana ishara, ai dalalatun ala kamali qudrati llahi ta'ala, kuna dalili za ukamilifu wa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu yansuru anbiyahu wa yuhliku a'daahu, kwamba Mwenyezi Mungu anawaokoa na kuwanusuru mitume yake daiman Na anawaangamiza maadui zao. Wa in kunna lamubtalin, ay ma kunna illa mubtalina al-umama qablakum, hatukuwa sisi isipokuwa ni wenye kuwapa watu mitihani kabla yenu. Ay mukhtabirina lahum birsali rusul, tunawapa mtihani kwa kuwatumia mitume. Liyadhhara al-muti' wal-'asi, ili adhihirike yule ambaye kwamba ni mtiifu na yule ambaye kwamba ni muasi. Inna fi dhalika la ayatin wa in kunna lamubtalin, hakika katika hilo pana ishara za uwepo Mwenyezi Mungu na nguvu zake. Wa in kunna lamubtalin, na hakika sisi ni wenye kuwafanyia watu mitihani. Baada ya kumalizika kwa kizazi cha Nabii Nuhu, vikaja vizazi vingine navyo vina mambo kama haya yanayofanana, lakini nao baada ya kukataa wakawa na adhabu tofauti tofauti. Thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin farsalna fihim rasulan minhum an i'budu Allaha ma lakum min ilahin ghayruhu afala tattaqun. Baada ya kuona hili na Nabii Nuh, linalokufuata ni la kaumu Ad ambaye kwamba alitumwa Nabii Hud. Kwa hiyo hii inshallah, kwa kuwa muda umekwisha, hapa ndio tutakapoondokea inshallah katika darsa ijayo biidhnillah taala. Kipindi kilichobaki cha dakika hizi 15 tuangalie maswali mawili matatu inshallah. Naanza na swali la kwanza la leo. Tuko katika kafara ya mtu kuua bila kukusudia. Sasa mtu huwa anauliza, je, inawajibika kafara kwa yule ambaye kwamba amemuua kwa bahati mbaya hata akiwa mtoto mdogo? Ikiwa utaulizwa hilo swali, taban utajibu kwamba naam, hata kama mtoto mdogo utalipa kafara na fidia, si ndio? Lakini ukiulizwa kwa nini umejibu hivyo, utatoa sababu gani? Changamsha bongo kidogo. Kwa nini unahisi ni sahihi? Au kwa nini hata ikiwa ni mtoto mdogo bado wajibu wa kafara na wajibu wa fidia bado hauanguki? Kwanza ni nini? Ni nafsi. Ahsante. Kwanza ni nafsi. Je, kwani mtoto mdogo sio nafsi? Ni nafsi. Lakini pili ni nini? Hakul haya. Katika hukuku za watu ni watu kuishi. Kwa hiyo yeye pia ana haki ya kuishi, hata kama umeona sasa hivi haongezi hapunguzi, la yusmin wala yughni min juu. Umeona hana faida, lakini bado ana haki ya nini? Ya kuishi. Lakini vile vile nas ya Qur'an ilipokuja kwamba watu walipe fidia na kulipa na kutoa kafara, haikusema kwamba wale waliouawa ni wakubwa tu, hata wanini wadogo, hata wadogo. Na vile vile hata kama huyu mtoto mdogo yani kama ilikuwa mtu babake awe ima ni mtu ambaye kwamba ni mu'min au ambaye kwamba yuko chini ya hukumu ya Kiislamu, min ahli kitab mathalan, na yuko chini ya Uislamu na anakaa bado anafuata hukumu ya babake. Ikiwa ni mtoto babake ni Muislamu hawezi kuuawa, basi hata mtoto wake anafuata hukumu ya nani? Ya babake. Hilo swali la kwanza. Swali la pili, mtu ameendesha gari apata ajali akafa mtu na katika gari ya pili, ye gari yake kafa mtu huyu mmoja, na gari ya pili akafa mtu mmoja na mwanamke, hajui mafungamano yao ni nini, lakini walikuwa walevi wote, wamelewa. Ama yeye na yule, ama yeye peke yake amesalimika, yule mwenzake naye amefanya amefariki.
Sasa anasema kwa vyovyote vile yeye anakubali kuna kafara, lakini imefika hii nini, kafara imekutana muda wake na Ramadhani, apata ajali labda kwa wiki tu baada ya kabla ya Ramadhani, na Ramadhani imekuja, hal je, yani nini hukumu yake kwanza? Je, kule kufunga ndani ya Ramadhani kuweza kuhesabika kama sehemu pia yani ya ile kafara? Kwa sababu kufunga kwanza kabisa, je, inawezekana kuwa hii ukafunga mwezi wa Ramadhani na Shawwal yake ikawa ni kafara na huku umetekeleza ibada ya Ramadhani? Haiwezekani, kwa sababu vyote vinajitegemea hukumu. Hii ni rukun min arkani lislam, as-sawm shahr Ramadhan, na hii ni kafara. Pili, wewe ukifunga siku 29, siku ya 30 wewe utabidi uache kwa sababu ni sikukuu, si ndio? Sikukuu hairuhusi kufunga. Na katika moja ya masharti ya kafara ni tatabu, yani kufuatana. Kwa hiyo hata kuchagua kwako miezi ya kufunga, uhakikisha hapo katikati hapaingiliwi na chochote katika hizi siku matukufu ambapo hutakiwi kufunga. Mfano wewe huwezi kuanza mwezi fungo pili kwa sababu unajua fungo tatu kuna sikukuu, utatafuta baada ya fungo tatu utakwenda, au mwanzo wa Shawwal pale upate na fungo pili yake yote. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Kwa hiyo kafara haianguki kwa kuwa utafunga Ramadhani, wala haiwezi kuwa utachanganya. Kwa hiyo atafunga Ramadhani na baada ya kumaliza Ramadhani atalipa nini? Kafara. Swali nyingine anasema huyu mtu ameendesha, alikuwa anaendesha gari, gari kaharibika, ikaanguka. Yule dereva alikuwa na mke wake amefariki, watoto wake wengine wakafariki, dada yake akafariki, mkwewe pia alikuwepo naye akafariki. Swali hili kama limejirudia, itakuwa kama nauliza hal tutakuwa walikumbuka au la, kwamba je, inajibu inawajibika kafara kwa kila mtu au kafara moja, hasa ukizingatia mkewe alikuwa na mimba miezi 9, huyu ni karibu na kuzaa tena. Yule mwanzo tuliwahi kusema ana miezi mingapi? 6, huyu 9. Nini hukumu yake? Hajazaliwa. Naam. Kwa kifupi, atamtolea kafara mkewe, atamtolea kafara watoto wake kama ni wawili watatu waliokufa, na dada yake na mkwewe, wawe 6, basi miezi miwili ni mwaka mzima huo. Sasa lakini unatekeleza vipi? Hili ndio swali la msingi la hii hali, sababu tushajua kwamba kafara ni kwa kila nafsi iliyokufa. Sasa ni wengi, kitoka hiki ingia hiki, ataweza huyu? Hapo sasa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Uislamu umeweka wasaa. Kwa hiyo ana uwezo mathalan, kama una uwezo wa kufanya ndani ya mwaka mmoja, maadamu ile ni dhima iko kwenye shingo yako, lazima ufanye, mfanye. Kama huwezi, basi mwisho maulama wanasema una uwezo mwaka huu kafara moja au mbili, mwakani kafara moja au mbili, hata moja moja. Muhimu uandike na ujikumbushe full time wewe una dhima hii, kwa sababu ni wengi na wewe pia ni binadamu, unahitaji afya ya kufunga. Basi Uislamu hakuja kukubana kwamba hapo hapo ukianza maisha yako yote wewe ni kafara, wafunga miezi 12 mfululizo. La, kuna wepesi fulani.
Swali jingine, mtu amefariki katika ajali ya gari baada ya kununua na zile gari mbili, na huku ni inaonekana sababu yake ni ule uzembe, uendeshaji wa usiokuwa na tahadhari, na kwa kufanya hivyo mtu ikiwa mtu anaendesha vibaya, sehemu za kona hapunguzi mwendo, sehemu ambazo haruhusiwi ku overtake ana overtake. Je, mtu namna huyo anahesabiwa ni mtu aliyepoteza heshima ya roho nafsi yake, kwamba heshima ya nafsi yake imepotea? Na katika nafsi hizi zote mbili, baada ya kugongana, baada ya watu kufa, nani anayechukua jukumu la au dhamana ya hizi nafsi? Taban, msababishaji ndio anayebeba jukumu, na inahesabiwa amepoteza nafsi yake kwa uzembe, na atachukua yani jukumu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kuua nafsi yake na nafsi za wenzi wake. Bali ikiwa ni mtu mwenye uwezo, mirathi yake haigaiwi mpaka vilipo vile ambavyo kwamba angestahili kulipa akiwa yuko hai. Kwa hiyo kama aliharibu gari za watu atazilipa, na kama kulipa fidia atalipa, ndio kasababisha. Lakini hilo jambo linasimamiwa na nani? Na kadhi, kujua nani kweli aliyesababisha na kustahiki hayo malipo. Swali jingine, ikiwa dereva amekhalifu sheria za barabara na akagonga watu, mathalan waambiwa hii barabara hii ni one way kwenda hivi, yeye akapanda kutoka chini kupanda juu. Kule kupanda juu, hata akitokea tu bahati mbaya mtu pembeni na akamgonga, kule kukhalifu kwake kunahesabiwa ni makusudi au bado yabaki ni bahati mbaya, hata kama kukhalifu sheria? Sijui tumeelewana. Anayetoka hapa stendi hapa, akitoka huku mara nyingi anaangalia kushoto, sababu ndiko anakotakiwa kutoke watu, natoke magari, pikipiki, si ndio? Angalie huko, ajua huko hakutoki mtu. Sasa toka akamgonga huyo anayetoka kuna pikipiki, haje bado yabaki ni bahati mbaya, ama kwa kule kuhalifu kwake sheria kunahesabiwa sasa ni makusudi, kaua kwa makusudi. Nini tofauti? Ikiwa tahesabiwa ni makusudi, maanake ipata nini? Itakuja sio swala la kafara na fidia, itakuja swala la nini? La kisasi, na yeye auawe. Si ndio jepesi hili swali? Ikiwa tahesabiwa kwamba kaua kwa makusudi, maanake tutaondoka kwenye kafara na fidia, tutaenda kwenye kisasi. Naam. Aljawabu, anasema shekhe kwamba katika hali zote mbili hizi tulizozungumza, ule kukhalifu alafu akagonga, je, kuhesabiwa iwe ni kwa bahati mbaya inakuwa bado ama inakuwa ni makusudi? Kwamba kwanza hali zote mbili zitahesabiwa bado haijafika daraja ya kufikia kisasi, isipokuwa ikibainika amehalifu kwa makusudi ili aje amgonge tu, hapo sasa atakuwa amefanyaje? Amekusudia kuua. Lakini hata kama amehalifu sheria ya barabara akaja akagonga, hapo bado atachukua jukumu la kulipa fidia, kafara pamoja na kile alichokiharibu, na pengine kadha kwa kufanya mukhalafa huu kwa makusudi, Kadhi atampa hata ziada ya nini, ya gharama au ziada ya adhabu, kwa sababu kule kukhalifu kwake sheria kwa makusudi ni zaidi ya kuua kwa bahati mbaya. Kwa hiyo hilo swali litabaki kwa kadhi, lakini tutaondoka hapo kwenda kwenye kuua kwa makusudi pale anapokuwa amekusudia kwamba hapana, nikienda kwa huku nitachelewa, nitamgonga kwa nyuma, mimi nitamgonga kwa mbele, kwa hiyo acha nipite hapa. Kwa hiyo alifanya kwa kusudia kuua, sio kukusudia kugonga, kwa kusudia kuua. Swali la mwisho, ikiwa mtu gari yake imepasuka tairi, alafu ikaenda ikajigonga kwenye mti au kitu au gari jingine, yule aliyegongwa na abiria kwenye ile gari nyingine wakafa, je, dereva anabeba jukumu ya gari yake tu ama mpaka gari ile ya pili? Imesababisha wewe kwenda kugonga gari ya pili. Gari yako ya kwanza wamekufa watu na gari ya pili wamekufa watu, imepasuka mpira, na wale watu wa pili, je, vipi upande wa gari ya pili unabeba wewe?
Ni ajali.
Asante, asante. Ikiwa iko nje irada yake, si uzembe wake, amefuata sheria zote, wewe utajua tairi itapasuka? Wewe utajua kama tairi itapasuka?
Ilikuwa imeisha akaenda nayo.
Sasa hiyo sasa ni uzembe. Wewe wajua tairi imekwisha, waya zimetoka zaonekana, hutaki kusafiri nayo, hiyo tofauti. Lakini tairi nyingine zinakuja na nzuri na zapasuka hivyo hivyo, imepigine imepiga kwenye jiwe, wewe ukuona. Kwa hiyo ikiwa hapa kadhi hapa, lakini ndo anayehukumu, sio sisi. Ikiwa hapa atakadhi atamhukumia huyu kweli ilikuwa nje ya uwezo wake, yeye anasema inma kana idha kana amran kharijan an tasarrufihi wa lam yakun qadiran ala tahakkum fihi wa lam yakun muhmilan fi shay'in mimma tajibu almuhafadha alayhi fala dhamana alayhi mimma waqa minha. Ikiwa hakusudia alafu liko nje ya uwezo wake na akawa hana uwezo wa kutahakamu kwamba kweli sasa gari imemshinda kweli, na hakufanya uzembe wowote kwamba labda pengine hakufunga stadi vizuri au kama ilivyosema matairi mabovu akaweka, basi ikiwa hakufanya hayo hatobeba jukumu lolote katika hayo, kwa sababu iko nje ya irada yake. Hadha wallahu alam. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqin mu'ayyanan ma'suma wa la tad'a fina wa la min bainina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi ana al-layli wa atrafa an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam